Yesu asifiwe. Mchana mwema. Amen. Ambia jirani yako mchana mwema. Babu Bwana anataka kuongea na mtu. Amen. Na Bwana atathibitisha kusimama kwa wokovu wako kuwe kwa ajabu. Amen. Bwana atathibitisha kusimama kwa wokovu wako kuwe kwa ajabu. Amen. Ndio ujumbe wetu siku ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa pili namba 3 verse 1. Amen. Na tutaenda kuendelea kutoka hapo. Wokovu wako ambao umeokoka, Bwana atauthibitisha na utakuwa wa ajabu. Amen. Katika kile kitabu cha Samueli wa pili mlango ni wa 3, mstari wake ni wa kwanza. Niseme hapa ni kanisani Mountain kwa wale wanatupata kule nje na nchi za mbali, mahali huwa tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Unaweza kuwa na shinda, unaweza kutufuatilia, utatupata. Tuko Nairobi, mahali kunaitwa Ruben, ndio huwa tunashiriki. Bwana awabariki mtakapokuwa mkiungana pamoja nasi katika baada ya siku ya leo. Tarajieni uponyaji na kuinuliwa. Amen. Maandiko inasema basi kulikuwa na pita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna anayelinganishwa na wewe. Kwa ajili ya neno lako kalifuatilie, maana Bwana najua kuna watu Mungu shie milele wako katika pita mingi, pita za magonjwa, pita za njaa, kisilani na kesi mbalimbali. Hivyo Bwana wa mabwana, najua kuna mtu amesimama katika wokovu wake, na Mungu ule wokovu utaenda kumsaidia, maana utamshika mkono. Sasa Bwana, fuatilia neno lako aweze kulitimiza. Kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini. Amen. Kama vile nimetangulia na kusema kwamba maandiko inasema kulikuwa na pita siku mingi katika nyumba ya watu wawili. Amen. Nyumba hii ya kina Sauli na nyumba ya Daudi. Watu hao hawakukosa kupigana kila wakati. Na vita ilikuwa kila wakati na kila masaa. Maana maandiko inasema ilikuwa ya muda mrefu sana. Vita ya wana wa Daudi na wana wa Sauli hawakuelewana katika safari yao ya kuishi. Watu hawa walikaa wakizozana, wakizozana na hawakuwa wakienda kwa nyumba zingine pengine. Lakini huyu na huyu walikuwa wakiinukania, lakini katikati wao kuna mtu ambao ametolewa na Mungu kama kuhani, kama mtumishi, na wakawa ni watu wawili. Amen. Maandiko inasema kwamba na kwa muda mrefu sana kukawa na vita mingi katikati ya nyumba ya Sauli na Daudi. Hawakuelewana, lakini watu hao wawili walikuwa na utofauti. Maana kuna mtu alikuwa anamcha Mungu na mwingine alikuwa akimcha Mungu lakini wasiwasi. Wakati na kwenda ule mwingine masaa yake ya kutafuta Mungu, mtu mmoja ilikuwa kidogo sana, lakini mwingine alikuwa katika madhabahu na kutaka kusikia sana Mungu anasema nini katika safari ya mtu. Maandiko inasema wakawa na vita, wakawa wanapigana kila wakati. Na leo hii nikasema kwamba kuna mtu Ambaye sasa tunapoongea ako katika vita na watu ambao si watu wa kuabudu, si watu wa kwenda katika madhabahu. Mungu akasema leo kuna mtu anaenda kuinua kupitia kwa wokovu wako ambao umeokoka ukamwamini Jehova ukawa katika madhabahu. Pita za kila aina ambazo zimeinuka katika maisha yako. Akasema wokovu wako haukuwa wokovu wa bure, nitakuinua kutoka kwa hizo pita. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wanaenda kupewa kibali cha kupigana, ndio wakashukishe chini nguvu za wale ambao wanapigana na wao, na wao waendi katika kanisa ama kutafuta Mungu. Sauli, maandiko inasema ya kwamba na nyumba yake ikaendelea kudhoofika, ni kwa maana yeye hakuwa mtu wa maombi katika safari yake, na hakuwa akimjua Mungu sana kama Daudi. Maana maandiko inasema na Daudi alipokuwa akiendelea katika vita yake na Sauli, aliendelea akistawi akistawi, yani wakati na kwenda ule mwingine, lakini mambo ya Sauli ilikuwa ikishuka chini. Sema amen. Sema leo nataka nipate nguvu. Sema leo nataka nipewe nguvu kama zile Daudi alipewa, ndio nguvu za kina Sauli isishuke chini. Nataka nisitiishe chini ya miguu yangu. Amen. Tunaenda Krismasi, wanatungojea asubuhi sana. Mama akakuja akasema, mtu amekuja hapa anaitisha mtoto wako, nimeona anakunywa maji hapa. Wakakuja sana mapema, kaingia kwa ule mlango, hapa kuna roho mbaya. Amen. Akaniambia kuja twende, kuja. Anakunywa maji na hii kunywa maji. Kamwambia basi nakuja. Nilikuwa nimevalia slippers, nimekuwa nikilala huko kanisani. Nikatembea tu pole pole, sababu Daudi amepewa mamlaka. Sema amen. Kajua nikienda nipatane na mtu mwenye anakunywa maji, mwenye anaitisha mtoto, nitamuuliza wewe umetoka wapi? Wewe ni nani? Amen. Kafika huko wakatulia, nikamwambia kifika 6 kujeni kanisani. Amen. Sababu hapa kuna hizo roho. Kuna mtu anavuka majini hapa. Hapa. Amen. Na tutampata. Nilienda tu na slippers wasisikie. Unajua hii kiatu iko na nguvu. Asikanyaga hivi wasikie. Kwa hivyo nilienda polepole sababu mimi ni askari pande hii. Amen. Nashikilia doria. Sema amen. Maandiko inasema na Daudi akaendelea kustawi katika safari yake, lakini mambo na Sauli na kazi yake na nyumba yake wakaendelea kudhoofika. Maadui wako leo tunaenda kuomba, wale wanakungojea Krismasi, wale wanakungojea kazini, mambo yao yote yanaenda kudhoofika, lakini ya kwako inaenda kustawi katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu anapewa mwanzo mpya na kuna mtu atapewa mwanzo mpya, tactics za kupigana. Usikuwe mtu wa kuogopa, maana wakati na kule mwingine huwa anasema sifundishangi habari ambazo ni za amani sana. Mimi ni mtu wa vita, mimi ni mtu wa kutumwa. Akaambiwa Gabrieli, enda kule, enda ukaelezee, kuna vita. Sitakuelezea habari za amani sana, lakini nataka kukomboa mtu mwenye anazama kwa Sauli. Mtu huyu atolewe huku aungane na akina Daudi. Mtu akuwe ni mtu wa kuinuliwa sasa, na hata tena kurudi chini. Mungu hataruhusu maisha yake iende chini tena. Biblia inasema nyumba ya Sauli ikaendelea na kudhoofika. Leo hii tukiangalia familia mingi za watu na tukianza kutembea katika familia, utaenda upate kweli kuna watu wale mnapigana, majirani mnapigana. Na ndio naona sasa dada yako amedhoofika na akaingia kwa pombe.
Ndugu yako amedhoofika akaingia kwa pombe, sababu kuna watu pale hamkutaka kuinuka na wewe ukaokolewa. Uko Nairobi, lakini wewe ushughulikangi na dada yako na mama yako, lakini unaelewa kuna vita inaendelea hapo hapo kwa majirani. Kila wakati lazima msike watu. Familia hiyo kuna ngavu imeachwa hapo, na ule mtu ameondoka ni mtu alikuwa tegemewe sana, lakini unajipicha Nairobi, unasema hapana, siwezi kwenda huko. Ni maroho inatumangwa na inajua kutafuta majina ya watu na inatafuta uko wapi. Lazima usimame naye Mungu athibitishe wokovu wako kweli ni wa kweli, na atakuinua tena kama vile alimuinua ule Daudi. Nyumba yako ianze kustawi, nyumba yako ianze kupata moto wa kivita, moto wa majemadari, ikuwe hata kama ni ule mtoto mdogo ni muombezi, na akiomba kuna mambo inafanyika. Sauli wakashindwa na akina Daudi ni kwa sababu Daudi walikaa katika maombi, na kila wakati akienda Daudi aliuliza Mungu, niende ama nisiende? Naye Mungu anamwambia, nimekupatia hao watu mikononi mwako, enda ukawavunje vunje. Sauli wanawekwa chini. Leo hii tunapoongea kuna familia zinalia, kuna familia zinalia hata kama wale waliangamia jana, maana hao wamemulikwa sana na shetani, wakachukuliwa familia kadha wa kadha, waendelee na kushukishwa chini. Na mimi nakatana na hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Nakatana na hiyo roho ya kuchukua watu wetu na kuwaweka chini in the name of Jesus.
Amen.
Nakatana na hiyo roho. Nasema Mungu akakuinue leo, ufunguke macho, ujue wewe ni star wa familia ya kweli.
Amen. Amen.
Ukuwe mtu wa maombi, kuombea mama yako, uombea wazazi, uombea ndugu yako, yani uwainue, ukuwe kwa anga zingine za juu.
Amen.
Ndio mambo ikipangwa usiku, ipangwe asubuhi, ipangwe mchana, ukuwe uko tayari kupigana. Ukimwamini Mungu kwamba wokovu ambao nimeokoka siwezi kushindwa. Amen. Siwezi bila wewe.
Siwezi, siwezi bila wewe, siwezi.
Huu ni wimbo tunaondoka nao kuanzia sasa, na tukamalize kule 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 mwisho tukisema Bwana, siwezi bila wewe. Kaa mtu wa maombi kama Daudi na Sauli akisimama, na wewe usiongope, simama, jipange vizuri, jipange vizuri, jitayarishe.
Amen.
Maana watu wakiwa vitani, kuna wale huwa wanakunja nguo zao ni kwa ajili ya vita. Usikubali kuwekwa chini mwaka huu ukiisha. Simama na Mungu, mwambie Bwana nakutarajia kwa mambo makubwa sana, nakutarajia kwa mambo makubwa sana. Nyumba yetu, nyumba yetu, ukalilie nyumba ya kwenu, mwambie Bwana, nyumba yetu haitaenda kushindwa, inaenda kusimama.
Amen. Amen.
Nisimamishe kama Daudi, na uanze kutupa moto, uanze kutupa moto katika jina la Yesu Kristo. Kule unakokwenda, anza kuangusha milima, anza kuangusha kila madhabahu in the name of Jesus. Anza kuangusha ukuta wa Jericho na umwambie Bwana leo ukaniinue kama Daudi, na nyumba yetu itaenda kusimama.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Ni wakati ambao tumeanza kujipanga kama wanajeshi, maana kuna watu wanatungojea na wale watu sio wazuri, na tumeanza kuandaa jeshi kubwa, ndio Daudi akainuliwe. Na hata kama ndugu yako hajui kuomba, utamsaidia kuomba leo.
Amen.
Hata kama Daudi hajui kuomba, wewe utaenda kumsaidia kuomba. Na Sauli atawekwa chini. Sauli na kazi yake na familia yake tutawaweka chini, huku tukisema Bwana anaweza.
Yes.
Ukiingia katika vita lazima uingie kwa staili fulani, uingie kwa staili fulani.
Mm.
Wewe usikuje tu hivi unatembea, utagongwa kofi, utaangushwa chini.
Come on.
Lazima ukuwe mtu anajiandaa, mtu Unakuja pale unajiandaa, unaona mtu ni wasimu ama ni nini, unaanza kujiandaa sababu unaanza kubadilisha uso, unamwambie katika jina la Yesu Kristo nitakuweka chini Goliathi.
Come on.
Katika jina la Yesu Kristo nataka ukaelewa ya kwamba nimeokoka na wokovu wangu si wa kubahatisha.
Come on.
Mimi nategemeanga jeshi la juu, mimi natoka katika lango la juu, na hivyo hivyo sasa, naomba tukutane, naomba tukutane, maana ni wakati wa vita.
Yeah. Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Mimi naona watu wakifaulu, naona watu wakifaulu, na nyumba ya kina Daudi inaenda kuinuliwa juu. Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na hata kama wameanza kutuma mishale kwa jina la Yesu Kristo, kwa anga tutaweka damu ya Yesu, mishale itagonga pale na hawatakuona tena.
Amen.
Watakutafuta na hawatakuona, watapigana na wewe na hawatakuweza. In the name of Jesus. Maana ni wakati wa vita, vita imeanza kuchacha. Nasema watatafutana na wewe na hawatakuona.
Amen.
Utakuwa unatokelezea kwa ngabla, unarusha nguruneti, wanaanguka na unaenda unajificha mahali, unaangalia vile wanaangamizwa. Hai, hapana. Wacha kutishwa tishwa, wacha kutishwa tishwa, wacha kutishwa tishwa na nguvu za giza. Mbona Daudi akastawi na yeye alikuwa akiomba Mungu ambao unamuomba? Wewe weka Sauli chini, mweke chini na familia yake. Amen. Ni wakati wa vita. Kama wameanza mapema, na sisi tunakuja, na tunakuja na silaha hatari sana, lazima mkafaulu. Nasema hatutapoteza mtu mmoja. Hata wakati wa corona hatukupoteza, na hata sasa hakuna kupoteza. Tembea na wimbo ukimwambia Bwana, lazima uende na starehe fulani. In the name of Jesus. Ukitembea tu, ukitembea, mwambie Bwana, mimi nataka kutembea na wewe. Inafika mahali unaona mambo imechacha sana, wamekukamata kila mahali, wewe anza kuomba. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walianza kuabudu. Kama wamekuweka gerezani, nataka nikufundishe njia za kutoka katika gereza. Kama wamekuacha kule unaoperate ukiwa nje, lakini wamekufunga hapo hapo ndio utaanza kazi nyingine. Lakini kama uko gerezani na wamekufunga, sema hiyo minyororo yote mimi naifungua katika minyororo yote ya giza, ya magonjwa, pita za kila aina zinakuinukia kwa jina la Yesu Kristo. Kule wamekufunga, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fungua minyororo.
Yes. Yes.
In the name of Jesus. Hiyo apigia Yesu makofi. Kwani mbona wakufunge? Mbona wakufunge? Waambie hapana, mimi ni mtu wa kutoa minyororo. Washtuke. Wakati watu hao walikuwa katika gereza, kina Paulo na Sila, kitu ya kwanza walianza kuabudu na walianza kumsifu Bwana wakiwa pale, minyororo ikaanguka yenyewe. Tembea na wimbo, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, mimi siwezi. Umwambie Bwana siwezi. Naye ukimuita namna hiyo, jeshi la kule juu litafunguliwa na Mungu atangojea pale mahali umesimama. We simama hapo, maana maaskari wote wakienda vitani lazima wasimame kwanza mahali ndio wapewe mwelekeo, waambiwe about, alafu vita inaanza.
Yes. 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 Yes.
Kama wakati wa kuomba, nasema wakati wako ni wakati wa kuita Mungu kupitia katika sifa.
Yes. Yes.
Siwezi bila wewe Bwana, na unasimama hapo unangojea, Mama hapo unangojea, usijali, maana akaambia Daudi, wakati utaanza kuona miti imeanza kutembea, hata kama maadui wako hapa, songa mbele sasa, nitakuwa nimekuja vitani.
Yes. Yes.
Mwambie Bwana niko hapa, Bwana niko hapa na siwezi safari bila wewe. Hapo ndio utaanza kuona watu wawili wamewekwa mbele yako. Mahali hapa kumewekwa wengine wawili, hapa kumewekwa wengine wawili, nyuma yako kuna security, na hapa juu ndege za kivita za kutoka juu zimeachiliwa. Sasa anza kutembea, anza kutembea, kutana na Sauli, kutana na Sauli, kutana na Sauli. Sasa utamwangusha chini, maana utapewa upanga. Hai, hai, mbona unatishwa? Wacha kutishwa. Simama mahali kama shida imekuwa, mwambie Bwana, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi, siwezi. Alafu atatuma watu ambao watakuongoza katika safari. Sema amen. Kwani familia mingi zimekuwa targeted na mashetani kwamba hii familia lazima tuuse mtu mmoja tumtoe kafara. Ona kitabu ya Luka, mtu aende Luka 10, anisomee kwa haraka. Luka 10:35. Luka 10, wale wanafungua Biblia haraka, kifika hapo si usome. Luka 10 verse 35. Mbona familia zinarukiwa sana na watu? Luka, angalia 35.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Endelea hapo chini.
Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo alimwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukanywe vivyo hivyo.
Amen. Hebu tusomee mstari wa 33. Unasema aje?
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Hebu pikisha hapo. Amen. Aliona nani? Watu wanapowekwa katika maanjali, kuna watu watakuja kukuona. Mbona unakubali mtu huyu ambaye alipatikana kwa njia amelala, alikuwa ameinukiwa, na ni maana kwamba hata familia ya kwao mahali alikuwa ametoka, kesi kama hizo zilikuwa zinaendelea. Amen. Akapatana na wezi wakamgonga mpaka wakamwacha ni kama amekufa. Lakini kukaja mtu Msamaria mwema, mtu ambaye alikuwa na nguvu. Msamaria mwema akaja na akamsaidia. Kuna Msamaria mwema hapa anataka kuinua maisha ya mtu. Maisha ya mtu ameteswa na shetani. Msamaria mwema akuja aseme mtu huyu na akakae hapa mpaka wakati nitakuja kusema. Elijah akasema hakutanyesha. Tunataka watu ambao wanatoa mamlaka na wakisema wamesema. Akasema hakutanyesha mpaka kwa neno langu tena. Amen. Nasema usiongope katika safari, maana unamwabudu Jehova na unamtafuta Jehova. Wakati na kwenda ule mwingine, kaa katika madhabahu na vita zikichacha sana, simama na umwambie Bwana, siwezi bila wewe Jehova. Hapo hapo usisonge kwanza, kaa hapo, endelea na kuabudu. Utasikia moyo wako umeanza kutamani, umeanza kutamani mbingu, umeanza kutamani mbingu. Sasa anza kusonga, maana majeshi ya mbinguni itakuwa imeachiliwa.
Amen.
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 Daudi akastawi na familia yake, na Daudi akaendelea, Mungu akimuinua kiwango na kwenda kiwango kingine, ni kwa maana alimtumikia Jehova. Amen. Lakini wewe ambao unatishwa na wokovu wako unakaa kama ule wa Sauli, uko hapa.
Ni kama ujielewi, uko pale, ni kama nasema wanaweza wakakuvamia dakika yoyote, lakini wewe umesimama. Nataka wajue leo ya kwamba wokovu wako utakuwa wokovu wa ajabu. Bwana atakupandisha kwa kiwango kingine, atakupatia tactics za kupigana na maadui wote ambao wamejipanga. Sema amen. Usiogope, Mungu ako upande wako. Miaka 5 sasa, miaka 5, mtu mmoja akashuka chini pamoja na jeshi lake. I think alikuwa ni huyo Sauli. Kashuka chini, kasema hiyo kanisa haitaendelea tena, haitakuja kuendelea. Na mimi nakumbuka nikahubiri kule kwa miti, nikauliza Mungu, safari hii yote ilikuwa ya bure. Nikakuja nikahubiri hata Vikombe, nikauliza Mungu, safari hii yote ilikuwa ya bure. Nikaja nikaona watu wawili, nikamuuliza Mungu, safari hii yote itaenda tu hivi bila kurecognize maisha ile nimekuwa nikukutafuta? Kasema hapana. Watu wengi wakashuka chini kwa mtu mmoja. Sasa hii wamefungua mbaa karibu wote. Amen. Maana Daudi ameinuliwa, Sauli atawekwa chini. Amen. Naongea pole pole maana anaweza kuwa ananiona. Amen. Anaweza kuwa ananiona. Eh? Wakianza kurusha guruneti, na nitakimbia, na kama nitapata maji nitasema maji sababisha muungiza kwa jina la Yesu. Wanapata giza kwa macho yao, nachomoka naenda, napanda juu kiwango kingine, naachilia guruneti mpaka inawamaliza. Watakutafuta na hawatakuona.
Amen.
Na katika safari ya kukimbizana, wakienda kule watapatana na nani? Watapatana na Jehu. Wakienda pande ile ingine, kama hawakuenda kwa Jehu, watapatana na nani? Watapatana na Elisha. Na kama wataacha hizo njia zote, wakutana na Hazaeli. Amen.
Amen.
Watawekwa chini. Wamepangwa kama vile wamejipanga, hivyo ndivyo Mungu amepanga jeshi ya mbinguni, imezunguka, imezunguka watumishi wake.
Amen.
Wakisimama hapa kama wanakusunguka, hiyo merry-go-round yao wanazunguka, wanazunguka sijui mara saba, sijui inaendanga mara saba, ndio wakunywe damu ya mtu. Wanazunguka kwa hiyo mti kwa pale milimani. Wale hamkutembea, sisi tumetembea kwa mashetani kama hujui, tushatembea tuone wanaambia hivi namna gani. Amen. Tushatembea huko usiku, unaona wanatembea hapa, hawawezi kuja hapa. Amen. Na kama kuna moja imekuja, najua iko tayari kwenda. Amen. Ni wakati mwingi tumesikia wakisema tumeenda. Amen. Hawasemangi watakaa. Watakaa wapi hapo? Amen. Lakini wewe sababu ya uoga na kutomtambua Mungu wako na kukaa kama Sauli, ndio unaona wanakuja hata masaa ingine mapema, hata kabla mjakula, mkikula unaona chakula inaisha haraka kwa sahani, na wewe unakula peke yako. Unachota mchele kijiko moja, watu wawili wanachota, waoni. Amen. Umewekewa nyama kama tatu, unakula ngapi? Eh? Hai. Nyama moja. Si unaambia mtu ule anakatakata akate kidogo kidogo, aweke mafuta. Ikuwe mingi. Ukichukua kanyama kamoja wanachukua mbili. Hai. Unashindwa. Ukienda kulala utapata tu hata ndio wametandika kitanda. Anakungojea maana wanataka kukunyonga. Ukilala ikifika saa 4 ni hapo. Wewe si unasemanga umeokoka? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na wewe Yesu, hata wewe hukuja kanisani Sunday. Huyu Yesu hayuko hapo. Wanakunyonga, wanakunyonga, wanakuvalisha viatu, wanakupeleka shule. Yaani unaona tu uko shule. Yaani wanakusumbua. Amen. Badala ya kulala kama mtoto mdogo, kesho uamuke vizuri, Useme na kile kilifanyika usiku wakati nilikuwa nimelala. Kitoweke. Wewe unaamuka ukielezea watu, we, ile vita niliona usiku, nilikimbia, hata niliona nikipita kwa hii daraja ya Kayaba, wanakupeleka huko, unakimbia, unakimbia na uko Runda hivi. Hai, sababu hukuomba ukilala, sababu hutaki kuona Mungu wako akiwa mkubwa. Amen. Wanakusumbua. Lakini ukiokoka leo, ule wokovu wako Mungu amesema ataufanya ukuwe wa ajabu sana. Amen. Ataufanya ukuwe wa ajabu. Nataka kuendelea, lakini sababu ya masaa tusimame. Kutoka hapo tutakuja kuendelea, maana sasa hivi tumeanza kupanga jeshi. Wale wanaenda Krismasi wataenda wakijua wokovu wako si wokovu wa bure. Bwana atasimama na hiyo familia. Hata kama wameingia kwa damu yako, lazima wataangushwa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha mbingu zikanene mema na zikafunguke, upate kule kubarikiwa. Mwingine akasema, Baba naomba mbarikiwe nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba. Kuna mtu amenibariki na mimi nambariki kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna umasikini unafuatana na nyumba ya kwenu, kwa jina la Yesu Kristo nasema ukaanguke kama vile hiyo pesa imeanguka. Unasema leo hata mimi nataka kwetu kukawa namna hiyo. Unaweza hata ukabariki ufuatane na mwingine. Amen. Mchungaji leo amekuaje? Nasema kuna mtu amefungua mlango wa pesa, ukabarikiwe, utoke kwa kiwango cha 100, Mungu akupeleke hatua ingine. Kuna mtu anaweza akasonga mbele aseme hata mimi nimekuja niungane na hii, niungane kuja. Mimi nimekuja, nataka Sauli akashukishwe chini, na kama ni mapato imekuwa kidogo, kwa jina la Yesu na kupitia kwa ujumbe wa leo, wacha Bwana akakuonekanie, wacha Bwana akasimame na nyumba ya kwenu, na kila yeyote ambaye atakayenyosha mkono na akampatia mtumishi wa Mungu kikombe hata cha chai, enda ukaangalie mambo yako. Nikaambia mtu sasa, wakati unaachia mtu pesa ukiwa katika M-Pesa, unamwambianga niwekee kwa simu yangu, na wewe unaenda. Ukienda kule ukifika, unapata ujumbe kana kwamba ni confirmed. Yani unapata ujumbe umekuja. Wewe wakati unaenda kumtolea Jehova, enda ukangojee, maana mambo yako itakuwa confirmed. Mungu anayekusaidia na Mungu aliyemsaidia ule mtumishi wake Daudi, wacha siku ya leo akainue kiwango cha mapato yako kwa jina la Yesu Kristo, na hakutakuwa na shida tena, hautakaukiwa. Mwaka ambao unakuja ni mwaka wa baraka zako. Utakumbuka siku moja kwamba Daudi ameinuliwa juu, Daudi ameinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, nashukuru kwa yeyote ambaye amenyosha mkono mahali hapa, maana ni huduma umeanza, Bwana wa mabwana, ukitaka wengine wakatolewa kwa hali ya umasikini. Bwana wa mabwana anasema kuanzia leo watakuwa watu wa baraka, na mbingu zikanene mema kuhusiana na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa laana zote katika kazi zao, ninakataa laana, ninakataa uchawi, wakasafiri katika mbingu ambazo zimefunguka katika jina la Yesu Kristo. Taka tuende tukaingia katika maombi sasa, tukaingia katika kuabudu. Na kama sasa unasikia unataka Mungu akakuinue, Mungu amesema leo kuna mtu ninaenda kuinua.
Mtu ninaenda kumuinua. Nataka utoke katika kiwango cha Sauli na utoke kio kiwango kabisa. Mwambie nataka nikastawi kuanzia leo, sitaki tena kushindwa. Naona Bwana akitia watu nguvu zaidi, na kule unakokwenda Bwana akakutendee wema tu. Bwana akakutendee wema. Bwana akutendee wema. Siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, oh, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, siwezi bila wewe siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi, siwezi bila wewe Safari, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe.
Itisha mamlaka kutoka juu mbinguni. Mwambie Bwana akusaidie, akupee nguvu mpya. Mwambie Bwana akupee nguvu mpya kama vile alimpatia ule mtumishi wake Daudi. Itisha nguvu mpya, itisha nguvu mpya katika safari yako. Mwambie Bwana uwezi, mwambie Bwana uwezi. Oh yes. Itisha wanajeshi, itisha wanajeshi kutoka mbinguni, waitishe, ambia Bwana wakuje. Oh yes. Bwana ukatende jambo jipya, ukainue mtu leo Jehova, ukainue maisha ya mtu leo Jehova. Oh Jesus, kuna mtu Bwana ameteseka. Bwana, kuna mtu ameinua mkono wake. My God, kamshike mkono Jehova. Yes. Yes. Jesus. Oh, siwezi bila wewe, mimi siwezi, siwezi bila wewe Bwana, siwezi, siwezi bila wewe, siwezi, siwezi bila wewe Baba, siwezi. Tukiwa katika hiyo hali, kuna mtu leo amesikia neno, anasema mimi nataka nikapate nguvu mpya. Nguvu zile nilikuwa natembea nazo zilikuwa za kina Sauli, Na ninataka kuinuliwa zaidi Jehova. Mbona kule kwetu vita imechacha? Yaani mbona tunashindwa na Sauli? Mimi sitaki nikaombee mtu wa kushindwa. Nataka mtu akapate ushindi leo. Nataka mtu akapate ushindi leo. Nitaenda kuomba na mtu ambaye anasema nyumba yetu imekuwa ya kushindwa, maisha yangu imekuwa ya kushindwa, maisha yangu imekuwa ya kushindwa, lakini kwa jina la Yesu Kristo, maana Daudi aliendelea na akastawi. Bwana, nipatie upako wa kina Daudi, nipatie uwe upako katika jina la Yesu Kristo. Wekanisha hizo viti sasa na umwambie Bwana, masaa imefika, wewe nipatie nguvu niende. Masaa imefika, wewe nipatie uwezo niende Jehova. Bwana, siwezi bila wewe Jehova. Kuna mtu leo anataka kwenda mbali, lakini ukiangalia sana hawezi akaendelea, sababu safari imekuwa na matatizo, maisha imekuwa na matatizo, lakini kwa jina la Yesu Kristo, Sauli anaenda kudhoofika. Sauli anadhoofika leo, na wewe unaenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Uwe na mtu leo anaweza akasema mimi ni mmoja wa wale wanatiwa nguvu leo, wakasafiri na kule ninakokwenda nikamuone Jehova. Mimi nataka kuomba na mwanajeshi leo, mtu ambaye ataingia katika kiwango cha kina Daudi. Mimi nataka kuomba mtu ambaye anasema mahali Daudi alikuwa amesimama, na mimi naenda kusimama hapo. Bwana, unipatie upako mpya. Ni wakati wa mtu kama huu, usonge tu mbele hapa na Bwana ataenda. Mimi sitaki nikuwekelee mkono, lakini ukiwa kwa madhabahu utainua mikono yako juu, umwambie Bwana, nataka unipee upako ule ulikuwa umepatia Daudi. Na mimi Bwana, yeyote ambaye napigana na yeye, akuwe ako kazini, akuwe ako wapi, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote za Sauli zinaenda kuwekwa chini in the name of Jesus. Kila mipango aliweka, Bwana anaweka nguvu mpya katika safari yako, katika safari yako anaweka nguvu mpya in the name of Jesus. Sauli na kazi zake, Sauli na familia yake, in the name of Jesus. Huyu Sauli huyu anaendelea na kudhoofika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kila madhabahu yote ambayo imesimama kwa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, yote itaenda kuangamia kupitia kwa moto wa Yesu Kristo. Wewe unataka kutiwa nguvu, songa mbele, songa mbele. Unasema mimi nataka kuondoka na hiyo anointing au ule upako, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila nguvu zote za giza zitiishe chini ya miguu yako. Katana na uoga, katana na uoga, maana kesho watakuweka chini. Mtu wa uoga hataenda mbali, atawekwa chini. Weka mwanajeshi, kama jeshi. Nataka kutengeneza wanajeshi wakuwe tayari, wasimama kwa madhabahu hapa kwa laini. Unasema mimi nataka kuwa mwanajeshi katika hii safari Disemba yote. Wale watanijaribu wataondoka wenyewe, wale watanijaribu wataondoka wenyewe. Ikuwe ni kazini, ikuwe ni wapi, Bwana anasema atawaondoa mbele yako. Kuna mtu leo anasema Bwana nishike mkono. Ukishikwa mkono utafanyika jeshi kubwa, utashinda vita, utashinda vita, utashinda vita. Nafanya watu kuwa wanajeshi, maana munaotewa. Nataka kufungue macho yenu ya kiroho, muone wale wanawaotea si watu wazuri, ni watu ambao wanataka kunyanyasa maisha yenu. Na huyo Mungu atakuja kwako, atakupatia upako. Wamekuhesabia kuondoka, lakini mimi nakuhesabia kuishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Kila ngome za ibilisi siachilie tu maisha yako, na Bwana akufanye mtu mwingine, akufanye kuwa jeshi. Tuingie kwa worship, tuingie kwa worship. Ni Nishike mkono Bwana. Inua tu mikono yako juu sasa. Hapo hapo nguvu zake Jehova zitashuka. Nishike mkono Bwana. Simama nami Bwana. I set you free. I set you free. In the mighty name of Jesus. Chochote waliokupa, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, ziachilie tumboni kwao, zikaachilie. Fire! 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 In the mighty name of Jesus. I set you free. I set you free. Tembea nami Bwana. Nguvu za Sauli zinawekwa chini katika jina la Yesu Kristo. Anakuita Bwana, mwambie niko hapa, tembea na mimi. Nishike mkono Bwana. Endelea na wimbo mpaka usikie Mungu amekuja kwa moyo wako. Usikie Mungu amekuja kwa moyo wako. Endelea na ule wimbo, endelea na huo wimbo, usikie Mungu amekuja katika moyo wako. Usikie moyo wako Mungu amekuja. Nishike mkono, nishike mkono Bwana. Nishike mkono, tembea nami Bwana. Inua mikono yako sasa na upokee nguvu za kijeshi. Tembea nami, Funga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu aliyemuinua Daudi kwa kile kiwango alimuinua, na familia ya Sauli ikaendelea na kudhoofika. Kama kunao familia ya kwenu inaendelea na kudhoofika, wewe utakuwa mtu wa kwanza kuisimamisha nyumba ya kwenu. Inua hiyo mikono yako juu, maana moto utatembelea kwa hiyo mikono, moto utashuka. Wakati nitakapokuwa nikiomba, kila ngome zote waliweka zitaanguka chini na utainuliwa juu in the name of Jesus. Baba, ninashukuru kwa hiyo mikono yote imeinuliwa juu. Bwana, ukaitie nguvu. Mara ya kwanza ukaitie nguvu, mara ya kwanza ukaitie nguvu, mara ya kwanza ukaitie nguvu, mara ya pili ukaitie nguvu, mara ya pili ukaitie nguvu, mara ya tano the same, mara ya tatu the same, mara ya nne the same, mara ya nne the same, mara ya tano the same, mara ya tano the same, mara ya sita the same, mara ya sita the same, mara ya saba, mara ya saba. Funguliwa, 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 funguliwa. Hiyo neema hiyo, hiyo hiyo hiyo, hiyo hiyo hiyo, hiyo hiyo hiyo, hiyo neema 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 inashuka, hiyo neema inashuka, hiyo neema inashuka. In the name of Jesus. Mara ya saba ni mara ya namba ya Mungu, mara ya saba, mara ya saba. Bado kuna mtu amesalia, kuna roho imesalia. Hiyo roho iko wapi? Kuna roho imesalia, kuna roho imesalia. Vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila utawala wa giza, kila utawala wa giza. Bwana wa Mungu anapambana na kila roho, anapambana na kila roho. Inua mikono yako juu, kuna nguvu zinashuka. Natengeneza wanajeshi, nataka kuwapatia upako sehemu moja ya uwezo wa Bwana. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru, kunaye mtu mahali hapa akapewe nguvu mpya. In the name of Jesus. Pokea hiyo neema kwa mikono yako, kwa mikono yako, mambo yaanze kuumbika, mambo ambayo si ya kawaida, mambo ambayo si ya kawaida. Waliokamata pesa yako kupitia kwa mikono yako, simama na mtu mmoja nyumbani, kule nyumbani, kule nyumbani. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wetu leo, unastahili Yesu, Bwana wetu leo, Yesu, Bwana wetu leo, unastahili wewe Yesu kuabudiwa, unastahili. Inua tu mikono yako juu. Baba, nasema ni asante kwa maana Mungu ishie milele. Kuna watu umewaposition mahali Daudi alikuwa amesimama. Ni watu wamepata double anointing kwamba Mungu ishie milele, hawatasumbuliwa na Sauli tena. Nguvu za Sauli zitadhoofika na za Daudi zitaendelea na kustawi. Nimebariki hao watoto wangu Jehova, hakuna mmoja anaenda kushindwa, hakuna mmoja anaenda kuangamizwa. Wale walikuwa wamepangiwa mauti ya mapema, katika jina la Yesu Kristo, naweka damu ya Yesu katika milango ya kwenu, katika wazazi wenu, katika dada zenu, na yeyote mmoja wa ukoo wa kwenu akapate kulindwa hapa Nairobi na kule nyumbani, katika Jina la Yesu Kristo, wacha hii madhabahu ikawatetee, wacha hii madhabahu ikasimame na hizi jamii zote. Ewe Bwana, ukainuliwe ukiwa katika kiti chako cha enzi. Maana watu walizunguka katika milima ya Sairi, na wakati walizunguka, Bwana wa mabwana, walikuwa Mungu ishie milele, ni kama hawakuwa na habari za kwako, lakini Bwana ukaja na ukawaokoa. Sasa Bwana ukawe jawabu ya hizi jamii zote ambao zimewakilishwa mahali hapa. Nimelaani kila roho zote za giza, magonjwa, kila ambacho walileta usiku, Bwana wa mabwana, limekiondoa katika jina la Yesu na kuweka roho wako mwema katika mioyo yao.
Wafunike na damu yako, wafundishe Bwana kukuabudu. In the name of Jesus we pray. Amen. Tafuta mahali.